Sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kukutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuendeleza mwendelezo wa kichwa ambacho tunajifunza hapa kwamba umebarikiwa ili uwe baraka. Umebarikiwa ili uwe baraka. Ndio kichwa ambacho tunacho. Siku ya kwanza tulipata nafasi ya kutazama juu ya baraka za Mungu, kwamba Mungu ametubariki. Kwa hiyo tuliangalia juu ya chimbuko, chanzo, chemchem ya baraka zetu na lengo au makusudi ya baraka ambazo Mungu anatupa. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Alafu tukapata nafasi siku ya pili kuangalia kwamba baraka tulizopewa tumepewa ili tutumike nazo, yani tuwatumikie watu wengine. Na tulitazama habari ya karama za Roho Mtakatifu kwa kirefu na mambo yale ambayo Mungu ametupa kama karama, kama talanta, ujuzi, ili tuvitumie kwa ajili ya watu wengine. Leo siku ya tatu tunasema umebarikiwa ili utoe. Umebarikiwa ili utoe. Kwanza ni baraka za Mungu tuliziona tulizopewa nyingi na kusudi lake. Alafu pili tumeangalia jinsi ya sisi kutumika, lakini ya tatu ni kwamba Mungu amekubariki ili utoe. Na jambo la utoaji, wapendwa, linaonyesha ya kwamba wewe umeokoka, wewe umebadilishwa kutoka ndani, wewe ni kiumbe kipya. Mara nyingine huna haja ya kutoa shuhuda nyingi tu huko, Bwana asifiwe, nimeokoka, si tangu mwaka gani, ilikuwaje? Hapana, watu wanataka kuona matunda ya kwamba huyu mtu anayesema ameokoka ni mtoaji. Na katika Biblia tunaona kwamba mtoaji wa kwanza alikuwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye alitoa kwanza. Mara nyingine huwa ninafikiria, napata shida kiakili ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo na uzuri wote aliyoumba ile bustani ya Edeni na kuweka mito yote, fikiri, na unono wote wa matunda, halafu eti anamkabidhi mwanadamu. Just take it, kula, kunywa katika hii bustani, lakini fanya kazi kidogo tu, palilia katika hii bustani na uitunze. Halafu katika Agano Jipya tunamwona Mungu anamtoa Yesu Kristo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa the very best alichokuwa nacho, mwanawe pekee, kufa ulimwenguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo habari ya utoaji ni habari ya kuonyesha juu ya transformation, wapendwa, kwamba kuna kitu Mungu amefanya ndani yako na hicho kitu kinakusukuma, hicho kitu kinakubidisha wewe kuwa mtoaji. Sitegemei mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekuwa kiumbe kipya, mtu ambaye amefanywa upya ndani yake awe mchoyo. Hapana. Sasa nataka nisome mistari kadha wa kadha katika Biblia kwa haraka, alafu baadaye tutajifunza jambo dogo siku hii ya leo kabla hatujamaliza. Nitasoma Luka, Injili ya Luka mlango wa 6, Luka mlango wa 6 mstari wa 38. Luka 6 mstari wa 38. Biblia inasema, na haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. I like that. Hasemi mkiona sawa au mkifikiri ni vizuri, sasa wapeni. Hii ni amri, wapeni watu vitu. Kwa hiyo kuwapa watu vitu ni amri kutoka juu mbinguni. Yesu anatukumbusha wapeni watu vitu, halafu anasema nanyi mtapewa. Lakini anaendelea, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hicho ni kipimo gani, wapendwa? Yaani unampa mtu vitu, sio unamuuzia, sio unamwazima, sio unamkopesha, unampa mtu vitu, halafu ni kipimo hicho cha kusukwasukwa na kumwagika, halafu sasa ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa hiyo tunapotoa kwa watu wengine, na Mungu naye atatumia watu wengine kutoa kwa ajili yetu. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 20:35 anasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Maana yake wewe Mungu amekupa neema ya mali, ya fedha, ya chochote ulicho nacho, anasema imewapasa. Nataka muone uzito haya maneno. Kule Yesu alisema wapeni, ni amri, na hapa Paulo anasema imewapasa. Kwa hiyo sio jambo la kuuliza uliza, imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Yapi hayo? Jinsi alivyosema mwenyewe, Ni heri kutoa kuliko kupokea. Leo tuna kizazi cha kupokea tu, kizazi ambacho kinataka misaada, na sisi ambao tuko Afrika tunaelewa hicho kitu, misaada tu, tunajisifu kwa misaada. Tumepewa msaada mwingine, tumepewa msaada mwingine, tumepewa msaada mwingine. Kanisa limefika mahali na lenyewe halitaki kutoa, linapokea tu misaada, sadaka nyingine, sadaka ya jengo, sijui sadaka ya nini. Yaani imekuwa kama ni bahari inayopokea lakini haina mahali pa kutoa. Hiyo inaitwa bahari mfu, a dead sea. Na hatutaki Mkristo aliyokoka awe dead sea. Ungekuwa karibu na mwingine hapo ungeambia usiwe dead sea, bahari mfu. Hapana, Mkristo ni bahari iliyo hai, inatoa kwa ajili ya watu wengine. Nisome andiko la Agano la Kale, Methali mlango wa 11. Methali 11. Tusifikiri mafundisho ya Yesu na Paulo tu, hapana. Methali 11 mstari wa 24 na 25 anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Yule mtu anayetawanya vitu vyake, kama ni mbegu, kama ni chakula, anatawanya, anawapa watu wengine, anawapa wanyonge, anatawanya, anaonekana kama mjinga anapofanya. Halafu anasema kuna azuiaye, anasema huyu atawanyaye, anasema lakini huongezewa zaidi. Neno linasema hivyo. Kwa hiyo anatawanya, halafu anaongezewa zaidi. Muongeza zaidi ni Mungu mwenyewe. Lakini anasema kuna azuiaye isivyo haki. Umeokoka, unampenda Yesu, halafu unazuia, huwapi watu, huna huruma, hujali watu wengine, hujali shida zao. Unafikiri ile neno nililosema juzi, I, me and myself, kila kitu ni wewe kuvutia kwako. Wale waliosema Waswahili, mwamba ngozi huvutia kwake. Sasa mtu wa namna hiyo, Biblia inasema lakini huelekea uhitaji. Atafika mahali atajikuta yuko jangwani, penye dhiki, penye shida, atakuwa na uhitaji ambao hatapata msaada. Mstari wa 25 anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, nafsi ya mtu mkarimu itabarikiwa, itafanikiwa, itakuwa na furaha, itakuwa na amani, itakuwa na uwepo wa Mungu. Hiyo nafsi ya mtu mkarimu anayekarimu watu wengine. Anasema anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Kwa hiyo wapendwa, mistari hii niliyoisoma itukumbushe kwamba sisi kama watu tunayemwamini Yesu Kristo tumebarikiwa ili tuwabariki watu wengine. Katika Biblia kuna mistari mingi ambayo inaongea habari ya utoaji, na nilitaka kusoma lakini ni mirefu. Wewe kwenye Biblia yako, Wakorinto wa pili mlango wa 8, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 5 unaongea habari ya makanisa ya Makedonia yaliyokuwa yanapita kwenye dhiki nyingi, kwenye taabu nyingi, kwenye umaskini mwingi. Yaani hali yao ilikuwa ni ngumu kama tungesema. Kwa hiyo wanapita kwenye dhiki, wanapita kwenye umaskini, lakini walikuwa na kitu cha ziada ndani ya mioyo yao, neema ya Mungu iliyokuwa imewafurika huko ndani. Mstari wa pili nilikwambia soma mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini mstari wa pili unasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, na Biblia inaposema nyingi maana yake nyingi, kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao. Unapata wapi furaha? Kwamba una dhiki, una maumivu, una mateso, unatupwa huko na huko, halafu eti wingi wa furaha yao na umaskini wao, jumlisha furaha na umaskini wao, anasema ulikuwa mwingi, uliongeza utajiri wa ukarimu wao. Tena unaweza kuamini hicho kitu kwamba huyu mtu anapita kwenye dhiki, anapita kwenye umaskini, anapita kwenye hali ngumu, halafu eti katika hizo hali ngumu bado anajaa furaha, amejaa amani. Halafu huyo mtu anaongezwa utajiri. Yaani maana yake vile vitu alivyokuwa navyo hakuvithamini kama neema na moyo ambao Mungu aliwapa katika utoaji. Kwa hiyo ni jambo la kukumbuka wapendwa, kwamba hatutoi kwa sababu sisi ni matajiri, hatutoi kwa sababu tuna excess, tuna surplus. Hapana, tunatoa kwa sababu neema ya Mungu iliyoko ndani yenu. Tuwe matajiri, tuwe na vingi, tuwe na vichache, inatusukuma, inatubidisha hiyo neema kutoa kwa ajili ya watu wengine. Hawa walitoa kwa ajili ya utumishi wa kanisa, wakatoa kwa Paulo kwa utumishi wa kanisa. Na jana nilihubiri kidogo nikakaza mambo ya Mungu anaweza kukutumia kusaidia ministry fulani, kusaidia kanisa, kusaidia huduma ya kulea watoto yatima na wanyonge na nini. Mungu anaweza kukusaidia, haijalishi una nyingi kiasi gani, Una chache kiasi gani, lakini Mungu akikupa hiyo neema ndani yako unaweza ukatoa kwa ajili ya watu wengine. Swali la kujiuliza, una hiyo neema au wewe ni mchoyo tu, au wewe ni mbahili tu, au wewe huwezi kutoa mpaka hicho kitu kiraruke, kiharibike, kivunjike, kiwe hakifai tena, ndio sasa unajifanya eti huruma imekupata, unataka kutoa. Jambo jingine ambalo nataka tulione hapa wapendwa, ni kwamba tunapotaka kutoa kwa ajili ya watu wengine, tusiwaze kwamba kesho yetu itakuwaje. Hilo ni jambo la msingi sana. Kuna wakati unataka kutoa halafu unafikiri hivi kesho yangu itakuwaje? Hebu fikiri yule mjane wa Sarepta aliyetoa unga kidogo aliyokuwa nao. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 alikuwa na kaunga kadogo na vimafuta vidogo, halafu nabii anakuja kwake, anaitwa Eliya, anaambia nitengenezee mimi kwanza. Na huyu mama ameshamwambia nina unga kidogo tu na mafuta kidogo tu, na kitu ninachotaka kukwambia, nilikuwa nakwenda kuokota kuni, nitengeneze, halafu tukishamaliza kula tusubiri kufa. Yaani tuna death sentence tayari, tusubiri kufa. Halafu Eliya anamwambia tengeneza kwanza kwangu mimi. Kwa hiyo tunapotoa wapendwa, hata kama ni kile cha mwisho, kile kidogo kabisa, tujue kwamba tunapotoa kwa kusukumwa na Roho Mtakatifu, kwa kuongozwa na Mungu, Mungu anajua baraka zetu za kesho. Mungu anajua baraka zetu za wiki ijayo. Yule mwimbaji aliimba, because he lives I can face tomorrow. Tunajua Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, anaweza kutusaidia tukaiona kesho. Ninamjua aliyeishika kesho yangu. Ndio jambo nalotaka kukaza hapa katika kitabu cha Marko mlango wa 12 mstari wa 41, 42, tunasoma habari ya yule mjane aliyekwenda kutoa sadaka katika hazina kama watu wengine. Watu wanatoa mapesa, mapesa, mapesa. Huyu alikuwa na sadaka ya senti 2, ndio mwisho wa utajiri wake. Hana nyingine nyumbani, hana nyingine benki. Hawa wanatoa kwa sababu wana akiba, huyu hana. Kwa hiyo akatoa zile senti 2 za mwisho. Ingewezekana angetoa moja tu abaki na moja, lakini akatoa senti 2 za mwisho. Kuna mahali pengi tunakaza habari ya kutoa 10%, 10%. Huyu alitoa 100%, sio 10%, 100%. Wachana na dini ya 10%, 10%. Watu wametoa zaidi hapo. Nilikuwa nakumbuka mahali fulani niliongea habari ya huyu mtu anaitwa Colgate. Colgate. Colgate sio dawa ya meno. Colgate ni jina la mtu ambaye alikuwa ameokoka na mpenda Yesu, na kisha akaanza kutoa fungu la 10 kama jinsi tunavyofundisha katika makanisa, toa fungu la 10. Akabarikiwa, akafika mahali akatoa fungu la 20, fungu la 30, fungu la 50. Kwa kifupi, kama utagoogle au utaangalia huko sijui kwenye Chat GPT, huyu mtu alipokuwa anakaribia kufa alikuwa anatoa 90% ya income yake. Alisema hii 10% inanitosha. Unajua, katika Agano la Kale, sifundishi sadaka hapa, kutoa 10% ilikuwa ni kulindana. Mwanadamu amlinde Mungu na Mungu amlinde mwanadamu. Kwa hiyo ukitoa 11% haikuruhusiwa kwa sababu Mungu atakuwa ameiba 1%. Na wewe ukitoa 9% unaitwa mwizi kwa sababu kuna 1% ambao hujatoa. Kwa hiyo ilikuwa ni deni kuliko sadaka. Sisi wapendwa, tumefunguliwa katika hilo. Sihubiri habari ya 10%, lakini ukitoa 10%, haleluya. Ukitoa 20%, mpelekee mchungaji wako, mwambie natoa 20%, uone kama atakurudishia hiyo 10%. Hebu rudi nayo nyumbani, maandiko yanasema, au mpelekee 50%, alafu apokee, umwambie mchungaji hiyo ni 50%, uone kama atakuongoza sala ya toba ya kutoa 40% zaidi. Hakuna, atapokea yote kwa shukurani kwa Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, huyu alitoa 100% na Yesu akamsifu akasema, hakika huyu mama ametoa, na ametoa kuliko kutoka moyoni. Ile neema ya Mungu ilimsukuma kutoa, neema ya Mungu ilimbidisha kutoa. Biblia haituelezi huyu mtu alifanyaje baada ya hapo, hatujui kama alipewa baraka gani katika maisha yake, lakini Yesu anamsifu. Jambo jingine ambalo nataka tuliangalia hapa polepole kwa haraka ni kwamba tunapotoa wapendwa, kwa mtu yoyote au hata tunapotoa kanisani, tunapotoa kwenye jamii. Nimeongea sana habari ya kutoa kwenye familia, kutoa kwenye kanisa, kutoa kwenye jamii, kutoa kwenye nchi. Kila kitu tunachogusa kinagusa maeneo haya yote. Sasa tunapotoa hatumhongi Mungu.
Hatutoi ili tumlazimishe Mungu afanye kitu fulani. Siku hizi tuna haya mafundisho ya kwamba ukitoa utapona, ukitoa mtoto wako atafaulu, ukitoa sijui utafanya nini. Kuna watu ambao wamekuwa watumwa wa utoaji. Mimi nafanya huduma na kujibu maswali kwenye redio na watu wanakuja, anasema hata nilikwenda kwenye mkutano fulani nikatoa lakini sikupona, nikaenda kwa fulani nikatoa lakini sikupona, nikaenda. Kwa hiyo anaona kama ule utoaji wake anamhonga Mungu, anamlazimisha Mungu, anamsukuma Mungu ili atende jambo fulani. Nataka nikwambie wapendwa, hilo ni fundisho hatari. Biblia hatuonyeshi kama tunaweza kununua upendeleo wake, God's favor. No, we don't have that verse. Hatuna mstari unaotuonyesha kwamba tukitoa sana ndio tutapona kensa, tukitoa kidogo tutapona mafua, tukitoa kidogo mtoto wetu atapata grade C, tukitoa sana atapata grade B, tukitoa sana atapata grade A. Haya ni mafundisho hata ya dini nyingine potofu yanayosema huyu mtu aliyekufa tutoe sadaka ili tumhamishe kutoka hapo alipo kwenye mateso. Tukitoa kidogo anahama kidogo, tukitoa nyingi anahama zaidi, tukitoa zaidi anahamishwa kutoka kwenye mateso, anaingizwa moja kwa moja mbinguni, peponi, panaitwa peponi. Na siku moja nikamuuliza kiongozi wa dini hiyo ya kwamba kama huyu mtu tulishamtolea fedha, halafu hizo fedha zikatosha kumtoa huko kuzimu zikampeleka peponi, na bado watu wanatoa hizo fedha nyingine, Mungu anafanya nazo nini? Unajua alichekesha akasema kama kuna akiba iliyobaki Mungu atatafuta mtu mwingine ambaye hajatolewa sadaka yoyote, basi kutumia hiyo sadaka atamsogeza kidogo. Wapendwa, haya ni mafundisho potofu ambayo hayana msingi wa kibibilia. Sasa sio hilo ninalofundisha. Ninachotaka kukaza hapa, hatutoi ili tumhonge Mungu, hatutoi ili tumlazimishe Mungu. Hapana, Mungu akusukume kutoa kwa moyo mweupe, kwa neema aliyokupa. Kama ni kusaidia wagonjwa, kama ni kusaidia wenye shida, kama ni kutoa sadaka kanisani, kama ni kumbariki mtumishi wa Mungu, kama ni kutoa kwenye huduma, popote unapotoa, Mungu akipenda atakubariki. Lakini sio ni kisingizio, mbona nilitoa shilingi milioni 1, nilitoa dola 50 na Mungu kunipa television, nikatoa tena dola 100 na Mungu kunipa gari, nakumbuka tena nikatoa dola nyingine 1000 hukunipa apartment. Hatuna biashara ya namna hiyo na Mungu. Jambo jingine ambalo nataka tujifunze hapa ni kuona kwamba kama nilivyosema, mabadiliko ya rohoni, kuokoka, kumpenda Yesu kunatusukuma kuwasaidia wengine. Na tunakumbuka mfano wa Zakayo. Luka mlango wa 19. Zakayo amempa Yesu Kristo maisha, amemkaribisha nyumbani kwake kama jinsi tunavyomkaribisha Yesu katika maisha yetu. Halafu ghafla akaona kwamba kuna maskini wanaomzunguka na hawana chakula. Kwa hiyo akasema, nusu ya mali yangu nitawagawia, nitawapa bure maskini. Na akasema, na kama nilimuibia mtu kitu, nilimdhulumu mtu kitu, nitamrudishia mara 4. Wapendwa, huu ni ushuhuda ya kwamba huyu mtu amebadilika kutoka ndani. Anaona maskini, anaona wahitaji, anaona wenye shida, halafu anasema mimi nitawasaidia hawa watu. Kwa hiyo huwezi kusema tu mimi nimeokoka nampenda Yesu na hatujakuwahi kukuona ukifanya chochote. Kuna wakati mwingine ninakwenda kanisani, halafu unaona mtu ameita mhubiri kanisani aje kuhubiri habari ya sadaka, na anatoka jasho anahubiri, jamani toeni sadaka, toeni sadaka. Unajua kuna mahali pengine unatamani hata kumuuliza, samahani mchungaji, hawa ni wageni kutoka dini nyingine au ni Wakristo? Kwa sababu kama ni Mkristo hafundishi utoaji. Utoaji unaamka ndani yake, utoaji unatokea ndani yake. Kusaidia maskini na mwenye shida hahitaji kuja mtu atupe picha za watu ambao wamekaa ovyo ovyo ndio tuseme kweli tunahurumia. Ndani yako utajua kwamba kuna maskini, kuna wahitaji ambao unahitaji kuwasaidia bila kusukumwa. Na nataka tu ujiulize maswali machache siku ya leo kutoka ndani ya moyo wako. Je, ninaweza kusaidia mtu yoyote mwenye mahitaji? Na ni yupi huyu ambaye ninaweza kumsaidia? Yuko kwenye jamii, yuko kanisani, au yuko mahali popote pale? Nataka kutoa, nitoe wapi e Bwana? Haya ni maswali ambayo unaweza kujiuliza kwamba Mungu akusaidie uone shida za watu, uone uhitaji wa kanisa, uone uhitaji kwenye jamii, uone uhitaji kwenye familia yako, uone uhitaji kwenye neighborhood yako, halafu utoe. Kuna watu wengi ambao ukiwaeleza shida yako wanakuambia tutakuombea.
Mimi nakwenda kwenye mikutano, mikutano ina gharama kubwa. Unamwambia mtu kwamba nakwenda kwenye mkutano, alafu kitu anachosema, mtumishi, mimi nitakuombea, nitakuombea. Na hao wanaotaka kuombea ni wengi, lakini unajua kabisa kwamba mimi sihitaji kuombewa tu, nimeomba, nahitaji fedha, nahitaji nauli, kama ni gari nahitaji petroli, nahitaji kulala hotelini, nahitaji mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kusema tu kwamba nitakuombea haisaidii, nahitaji kitu. Katika ile kusema habari ya matendo, tunaongea habari ya matendo. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Na nafikiri ni jaribu kubwa sana la Wakristo siku ya leo, wana imani zilizokufa. Unakwenda hospitalini kumwona mgonjwa anahitaji malipo na hana bima, hana chochote kinachoweza kumsaidia pale, unaambia nitakuombea, nitakuombea. Huyu anahitaji chakula, huyu anahitaji malipo ya hospitalini. Kuna watu wengine ambao unawakuta ni maskini, wana dhiki, wana shida, hawana ada, hawana chochote. Wewe una uwezo wa kulipa, unasema nitawaombea. Wapendwa, hawa wakina nitakuombea wako wengi sana. Ninaomba Mungu akubadilishe hata kama wewe ni akina nitakuombea bila kufanya kitu cha ziada. Tunaposoma katika Luka mlango wa 10 habari ya Msamaria mwema mstari wa 25 na kuendelea, kuna watu walipita pale wanamwona huyu mtu amepigwa, ameanguka chini, na hii nimeitaja tena katika kipindi hiki. Lakini inawezekana alipopita kuhani alisema moyoni, oh, pole sana mpendwa, pole sana, nitakuombea na haraka nitakuombea. Akapita zake. Alipopita Mlawi naye alipomwona akasema, oh, mimi ni mtu wa Mungu, nitakuombea. Huyu mtu anahitaji zaidi ya maombi. Na ndio huyu maana huyu mtu anaitwa Msamaria mwema. Akasema mimi sitakuombea tu, nitafanya kitu cha ziada. Biblia inasema kwanza akamhurumia. Akina nitakuombea wengi hawana huruma, wengi hawajali, wengi wanakuwa kama wakatili tu. Nitakuombea, nitakuombea. Sisemi kwamba hakuna nguvu ya maombi, lakini kuna wakati wa nitakuombea na wakati wa kugusana na yule mtu katika dhiki na shida yake. Huyu Msamaria mwema alipoona akawa na huruma, lakini akatumia muda wake. Nina haraka, ninakwenda mahali pengine, akatoa sacrifice ya muda wake. Kwa hiyo akina nitakuombea, nisikilize kwa makini. Huyu mtu alitoa muda wake, akaenda akamshika huyu mtu, akampapasa huyu mtu, akaona vidonda vyake. Mara nyingi tunahitaji kwenda mpaka kwenye dhiki za watu, shida za watu, kwenda nyumbani kwake, kwenda kwenye apartment yake, kuangalia gari lake. Tunahitaji kugusa na kushika shida za hawa watu. Lakini huyu mtu sio hivyo tu, akamweka kwenye usafiri aliyokuwa anatumia yeye. Maana yake huyu yuko juu ya punda, sasa yeye anatembea kwa miguu, na huko alishaganda vidonda vya huyu mtu. Akampeleka kwenye nyumba. Nataka uone hiyo process. Anampeleka kwenye nyumba, anamweka kwenye nyumba, anamwacha pale. Halafu anasema nitakuja kama kuna malipo zaidi. Anakuja kwa follow up. Maana yake sio kwamba amelipa akaishia, akasema atafute ndugu zake. Hapana, siku ile ya kwanza alilala naye pale. Siku ya pili ndio anaondoka, anasema nitarudi tena. Kuna follow up. Na kuna watu ambao wapendwa, tunahitaji follow up. Watu wamepata dhiki na magonjwa na kuishiwa, tunapowapa msaada wa mara moja, tunahitaji kurudi tena mara ya pili, kuwafuatilia, kuona ni kitu gani ambacho kimeendelea baada ya ule msaada wa kwanza. Kwa hiyo ninataka niwasihi katika jina la Yesu, wale ambao mnasema tu nitawaombea, nitawaombea, haitoshi. Unahitaji kuchukua hatua nyingine itakayokusaidia katika jina la Yesu. Mimi ninasema hivyo kwa sababu na experience hiyo katika maisha yangu, kwamba hata wakati tunapofanya program inayohitaji fedha nyingi, watu hawajigusi, si walaumu hao watu, lakini wananiombea kweli kweli. Ninapokuwa na mikutano, wiki hii nitasafiri kwenda Nairobi, Kenya, na mkutano kule, na watu wengi wanajua tayari, na najua wengi wananiambia tutakuombea, tutakuombea, Bwana akubariki. Lakini wapendwa, silalamiki, lakini napoenda Nairobi nahitaji nauli, napoenda Nairobi na mahitaji mbalimbali ya fedha, mkutano unahitaji fedha nyingi, safari za kwenda na kurudi zinahitaji fedha nyingi. Sasa unaponiombea unataka nani afanye? Maana yake unaposema nitakuombea, unasema mwingine atatoa, mi naomba tu. Na kila mmoja anasema nitakuombea, nitakuombea, na kila mmoja anafikiri ni mwingine atafanya. Inakuwa kama ule mchezo wa Isaya wakati ule anapokutana na Bwana, Bwana anamwambia ni mtume nani aende. Unajua angeweza kusema kwamba mtume mtu mwingine, mimi hapa Bwana, lakini mtume mtu mwingine.
Kwa hiyo katika hili jambo la utoaji, wapendwa, na wasihi katika jina la Yesu, tusilazimishwe. Hapana, tusifanye kwa uchungu, tusifanye kwa mateso. Hapana, tunapotoa kwa wingi, Mungu atatubariki kwa wingi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, haijalishi wingi wa vitu ulivyo navyo, haijalishi wingi wa fedha ulizonazo, lakini neema ya Mungu imiminike ndani yako ili uwe mtoaji. Kwa hiyo umebarikiwa na Bwana ili uwabariki wengine, ili uwe baraka kwa wengine. Lakini leo tumesema umebarikiwa na Bwana ili uwe mtoaji katika jina la Yesu. Hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunajua jinsi ilivyo vigumu kutoa, vigumu kutoa. Lakini kuna watu wanatuonyesha wepesi katika kutoa kwa kukutii wewe. Tunasoma habari ya Ibrahimu, aliwezaje kumtoa mwanawe wa pekee ampendaye sana Isaka kuwa sadaka? Hana mtoto mwingine, lakini alitoa. Inakuwaje wewe Mungu ambaye ulikubali kumtoa mwanao wa pekee kwa ajili yetu? Kwa hiyo hili jambo la utoaji tunataka kujifunza kwa mababa wa imani, lakini zaidi tunajifunza kwako Bwana kwamba tutoe hata kama tunafika mahali tunaona maumivu, tunaona uchungu, tunasema no, hiki kitu ninakipenda zaidi, lakini kama tunasikia ndani yetu tutoe, tulazimishe, tuwezeshe, tubidishe ili tutoe kwa furaha pasipo kulazimishwa. Tunatubu kabisa kutoka moyoni pale tulipofanya uchoyo ukasababisha mtu kuteseka zaidi. Tulipokuwa wachoyo tukasababisha mtu kufa kwa ugonjwa. Tulipokuwa wachoyo tukasababisha mtoto fulani hakupata ada ya kwenda shuleni. Tulipokuwa wachoyo tukasababisha kanisa likakosa fedha za kufanya shughuli mbalimbali za kikanisa. Tulipokuwa wachoyo tukawatesa wachungaji na wahudumu wa kanisa kwa kukosa hata mishahara yao. Mungu Baba, na maeneo mengine mengi, lakini leo kwa neno lako tusaidie tujue kwamba tumebarikiwa ili tuwe watoaji. Na hili naomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.